Choka kukaa kama housewife. Hey, lazima nipeleke sasa hii nataka tu maisha raha. Mimi siwezi fua hii manguo. Mimi nilikuja kwa hii boma kufanya kazi ya mamei. Mwanaume anakaa mimi nifanye kila kitu. Na huko Amerika kwa watu wanafanyiwa vitu, mtu anawekwa makucha, anatafutia mtu wa kumpaka makeup, anapelekwa out swimming pool. Hapa leo asiponipeleka mimi heri nirudi kwetu. Uzuri hata sijazaa mtoto hata mmoja. Mwanaume kazi yake ni kunipunish tu. Anataka tu nilime, nimuoshe manguo, sijui nifanye nini. He, mimi akikuja sasa nataka anunue gari. Mimi nimechoka kuishi kama mtu wa kuishi kwa maslamu huko. Sitaki maisha sasa hii. Akifika tu papo, mimi manguo aenda atafute mama fua. He, nataka maisha ma American. Watu wanatembelea kwa magari, kwa mandege, wanafanyia wife yao kila kitu. Mimi bwana yangu tu. Mungu naye kama hakutaka kunipea bwana angeniacha tu nikae kwetu.
Hey babe, dem wa Facebook.
Niambie.
Hizi manguo umeshaziosha umetoa kwa kamba ama vile niliziacha ndio manguo hivi iko hivi?
Mimi siwezi osha manguo, utakuwa itabidi umeniletea mama fua kwa hii nyumba.
Hiyo nayo imetoka wapi hiyo?
Na si niliona kwa TV wazungu wanafanyia mabibi zao kila kitu.
Unaona vitu kwa TV alafu unaniletea mdomo, hujafua manguo hapa na umekaa hapo.
Si mimi pia nataka unifanyie kama vile wazungu wanafanyia mabibi yao.
Unafanyia nikufanyie nini?
Nataka uniandikie mama fua. Kwa ananifulianga hii manguo.
Kwa mafua ya nini? Unaangalia watu wamesoma wenye wako na kazi unakuja kuniletea. Ungekuwa unataka hivyo ungesoma kwanza upate mtu wako na mapesa. Nakuja niambia hapa ati ni
Hakuna. Halafu mimi nataka kwanza, niliona kwanza huyo mzungu venye alikuwa alipeleka bibi yake akamfanyia sijui pedicure ama manicure ile ya kutengeneza uso nipakwe makeup. Nataka mpaka niweke makucha.
makeup gani? Unadhani makeup inapakwa kwa kila sura? Hiyo ni sura makeup itakubali kupakwa.
Si mimi nataka kupaka makeup nikuwe mrembo.
Unaniambia nini?
Hadi ni
Nataka kupaka makeup kwa hiyo sura yako unadhani watu wamesoma wananunua makeup na pesa yao. Nataka kupaka makeup ndio ukae nini?
si uliona mahali ya mzungu amenunulia bibi yake kila kitu.
Acha kuniletea mdomo.
Makucha nataka kuweka zile ndefu.
Wewe ujinga kaa umekaa hapo unaona TV unataka kuniweka na hizo vitu za TV hapo. Unadhani zinafanywa na kila kitu? Nataka kupaka makeup, nataka kupaka makeup. Uko na sura ya makeup?
Si hata huyu mzungu alikuwa tuna sura hivi hivi lakini akageuza na makeup.
Sura hivi hivi gani? Badala ufue manguo ati unataka kufuliwa manguo.
Nataka kuweka makucha ndefu ndio nisikuwe nafua juu na mpaka nikienda kula chini.
Sasa hizi makucha unaweza kuwa makucha ndefu kama hizi ndogo ndio huwezi maintain. Imejaa mchanga ndani.
Sasa mimi nataka unifanyie kila kitu.
Wewe ndio ufanyiwe kila kitu na mtu.
Unipeleke kwa beach. Kwanza kesho tunaenda kwa beach.
Kwa beach nani anaweza kukuruhusu uingie kwa beach? Uko hata na hiyo ngodha ya beach. Wewe uko hata na ngodha ya hata ukivaa bikini hata haiwezi tokea vizuri. Bikini hata itaanga. Hiyo uko na nyuma ya kuvaa bikini.
Yaani wewe huwezi nifanyie kitu yoyote na hivyo ndio watu wanakuwa romantic huko nje.
Acha kuniletea romantic kitu kapeleka, ingia kwa TV ufanyiwe hizo vitu, acha kuniletea mdomo hapa.
Mimi nika hapa nikufulie, nikupigie, nikufanyie kila kitu. Wewe
Umevaa kanyumba umekaa vaa pia ladi unadhani una nini na kitambaa ya kuni stocking. Hiyo si kitu ya kuvaa kwa unataka kukua kama wazungu na umevaa stocking kwa nywele. Hiyo ni kitu ya kuvaa kwa huku kwa mapaja.
sasa si wewe ndio unanifanya nikuwe romantic.
Ni kwa romantic kitu gani?
Zuri.
Acha kuniletea pesa za ujinga. Hata hiyo mbuzi yenye nimenunua inalia nje imekushinda mara mingi. Nitauza nipate pesa. Umekaa hapo hutaki kufua ati nini? Unaniambia tunataka pesa ya makeup. Makeup unataka kufanya nayo ni unajua makeup? Unajua makeup?
Si ati makeup, si at least nikuwe mrembo pia nitembee. Juu wewe utakaa kutembea na mimi huko nje.
Nitembea na wewe nini ndio watu wanichekelea ati sina mtu ya maana.
Sasa unanifanyia zile vitu.
Wewe mwenye hata uko unajua hata kucross zebra crossing. Wewe mwenye umetoka usago unakuja kuniambia nini hapa?
Sasa si ndio nataka unifunze.
Unajua hata kucross barabara. Ugongwe na gari huko ndio waseme ati nimekupeana kwa Illuminati.
Sasa mimi nataka ufanye kama wazungu, nifanye maisha yangu ikuwe very romantic. Hata mzungu mpaka anabeba bibi yake hivi juu wewe hujai nibeba.
Wewe kama zungu. Wewe sasa nikubebe nini? Si ungekuwa mdema ako na figa mkubwa hivi ningekubeba hivi. Wewe labda nikubebe na kidole hivi nikubebe hivi. Unadhani kubebana ni kubebana na mkono hivi? Wewe ni weight yako ni kidogo. Wewe ni watu wamebebana mzito. Acha kuniambia.
Sasa hivi wewe hutaki kunifanyia kila kitu.
Wewe ufanye kila kitu uko lazy hapo huwezi osha manguo alafu unaniambia nikubebe.
Manguo ningeosha lakini mimi nimetaka pia unifanyie romantic, yani uniletee mama wako.
Kubebe nini? Nikubebe nini wewe ama nikubebe ufala?
Lakini hata hii si fair.
Osha hizi nguo.
Hii si mimi nitaosha kesho, nilikuwa nimechoka. Bado leo nifanyie nikuwe romantic kama venye wazungu wanafanya mabibi.
Hata chakula hujui kupika, maana ni unanunua chips nini nini nini. Ona mtu anataka kuwa romantic. Na hiyo longi iko na ona nyuma yako. Hiyo nguo ni kama inakaa pote huko nyuma.
Na si ndio nguo ulininunulia the best.
Hiyo kimfuko yake. Hii nakupatia pesa uende Gikomba unanunua vitu zingine si za maana.
Si mimi nilifikiri ni jumpsuit.
Mimi kama hiyo ndio ndoa mimi utaenda huko. Mimi nitakugeuza tu mfanyikazi juu kubehave kama bibi.
Nitaoa ukuwe mfanyikazi.
Uoe alafu mimi niende wapi?
Tandika hiyo kitanda.
Mimi siwezi toka kwa hivyo mati wewe. Nataka wewe ndio unifunze hivi.
Sawa.
Wewe unajua, si unajua mimi ni mshamba, nataka unifunze hizi vitu.
Wacha kuanga. Nikufunza vitu mimi nilikuzaa. Mimi nilikuzaa.
Nani alikwambia uniletee TV kwa nyumba na unaniwekea
Unaangalia vitu za TV alafu unakuja kuniambia nataka makeup. Unajua bei ya makeup? Unajua hata kupaka makeup?
Sijui, ndio nataka kujifunza.
Sasa kama unataka kupaka nini? Wewe paka mate yenye umezoea kila usiku.
Sawa tu, acha tu tuishi hivyo.
Acha kuniongelesha.